Taarifa yenu, Waafrika tusiporudi katika matumizi halali ya miti, ule uwezo wa kuishi miaka 500 utabaki katika vitabu vya history tu, na wimbo wenu siimbi. Maana Mungu anashusha baraka katika nchi, baraka mnaachia wavamizi wavamie bila kujali maumivu wa wamiliki halali wa nchi hii. Sasa na akaambiwe mheshimiwa kwamba yule paka yupo, lakini tushamzoea. Sasa hivi kuna mbuzi huyo anajifanya swala, hataki kabisa kula kwenye urefu wa kamba yake, anakula kula tu mpaka katika mipaka ya watu. Pumbavu! Huo si ujinga wa kujitegemea, ujinga tegemezi. Yaani unaishi kwa kutegemea ujinga. Tutakuwa wajinga wajinga bwana. Maana ujanja ukizidi sana ndo ujinga wenyewe, kama waelewi. Hatuwezi kukubaliana na hii nchi yeke kibindoni. Inawezekana hata hili neno kibindoni likawa geni kwao, kwa sababu wao si chemikali. Uzungu unatawala katika tamaduni za Afrika, tunakubali vipi?
Nabii, mbona leo nimekuona uko tofauti? Umekusanya mizigo yako na vitu vyako vyote umeviweka pamoja hivi. Vipi? Kuna kitu gani kinachoendelea?
Nashukuru sana mzee kwa swali lako lenye umakini mkubwa, lakini unasahau kwamba hudhuria misiba mingi ili uione thamani ya uhai wako. Mimi leo naamua kuondoka na kuuhama mji.
Nabii, wewe ndio mwalimu wa darasa huru kwenye mji huu. Hivi huoni kuondoka kwako watu wa mji huu au mji huu utauacha katika hali tete?